Nikikusomea ufahamu. Tuingie matumizi ya lugha. Kiswahili ni nini? Na swali hili nilikuwa sasa hivi ndio nimesema kila kitu unaandika, kwa sababu si nilikuwa nimekupa swali hili wakati mwingine na huko pata uko pale tu. Hakuna mtu ni wanafunzi wawili tu walipata yote. Wale wengine nilikuwa nawapa nusu ya kufutia machozi. Na ukiangalia karatasi ungekuwa nayo awali ungepata. Ni lugha mojawapo ya Kibantu kutoka pwani ya Afrika Mashariki. Ni lugha mojawapo ya Kibantu kutoka pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo hii ni lugha, lakini ukisema tu lugha ya Kibantu haitoshi. Imetoka wapi? Pwani ya Afrika Mashariki. Swali la ba, eleza maana ya ala za kutamkia. Huwezi kutumia, nimekwambia ueleze maana ya ala za kutamkia na unarudia tena ala. Mwangi, sikiliza hapa, utaandika baadaye kama hukuandika kwa sababu huna kasi. Kila mtu ajikite kwenye karatasi yake. Ukianza kuuliza kwa mwenzako pale, utaanza kumfanya asisikilize hapa. Ala za kutamkia ni viungo vya mwili vinavyotumika kutamkia sauti. Nimesema ni viungo vya mwili vinavyotumika kutamkia sauti. Sehemu ya ba hapo unaulizwa vizuri. Haya maswali nilikuwa nimekuuliza awali. Tambua na ueleze aina mbili za ala za kutamkia. Utambue na ueleze aina mbili za ala za kutamkia. Kwanza kuna ala tuli. Ala tuli hazisongi wakati wa kutamka sauti. Kisha pili kuna ala sogezi, na hakuna na pale. Hizi ni sauti ambazo husonga wakati wa kutamka sauti. Swali la cha, taja vipashio vya lugha kuanzia kidogo hadi kile kikubwa. Mmoja tu ndiye alipata, nilipata ile ya kufutia machozi. Na tulisoma tukaandika hivi, vipashio vya lugha ni sauti. Sauti zikiungana pamoja zinaunda nini? Silabi. Silabi zikiungana pamoja zinaunda nini? Neno. Maneno yakiungana pamoja yanaunda nini? Sentensi. Kwa hivyo vipashio vya lugha ni sauti, silabi, neno, sentensi. Chora hivyo. Ndio wakati mwingine unakumbuka. Vipashio ndivyo katika Kiswahili utasoma kuhusu namna. Kwa hivyo vijenzi hivi vya lugha ni hivyo. Nimekuambia sauti zinaunda silabi, silabi zinaunda maneno, maneno yanaunda sentensi. Swali la da, eleza sifa za konsonanti zifuatazo kwa kuzingatia kigezo cha namna ya kuzuiliwa hewa zinapotamkwa. Tukianza na ba, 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 hata ukitamka ba, ba, ba ni kipasuo. Ba ni kipasuo. Pia andika kuwa ni sauti ya midomo.
Ni sauti guna. Hapo ukitamka pa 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 pa, unaona ni kipasuo, ni kama kitu kinapasuka. Na si sauti ya midomo, mdomo wa juu na chini unatamka kipasuo. Sauti ya midomo na ni sauti guna. Sauti guna. Kisha kuna pili, ukitamka fa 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 ni kikwamizo. Kikwamizo. Na kikwamizo ni sauti ya midomo meno. Fa fa fa, midomo meno. Fa fa. Na pia ni sauti si guna, si guna. Kwa hivyo ndio maana nakwambia ni sauti ukitamka unatumia midomo na meno. Fa fa. Kuna mtu anasema ulimi. Kuna wakati ulisema ulimi unatamka. Wakati tunazungumzia konsonanti. Sehemu ya ulimi inatumika kwa irabu. Fa, ni kama kitu kinakwama. Fa fa, kikwamizo. Swali la irabu o na u zina sifa moja ya bainifu. Itaje. Ni irabu za nyuma, irabu za nyuma. Hata ungesema ni vokali za nyuma. Kwanza ni vokali. Vokali za nyuma unasema ni irabu za nyuma, sawa kabisa. Zote unaona kuwa ni irabu. Onyesha muundo wa silabi katika neno mwanamke. Wakati mwingine ukiambiwa sasa unaenda kidato cha pili. Hakuna kushinda ukisema mwanamke, hapana, unasema ni konsonanti, konsonanti irabu, si ndio? Hiyo ni mwa. Na ni konsonanti irabu, mwana m. Konsonanti ke, konsonanti nini? Irabu. Muundo ndio huo ambao nilikuwa nataka pale. Muundo wa chura ulikuwa ni konsonanti irabu na kisha konsonanti nini? Irabu. Miundo ndio hii ambayo nilihitaji sehemu hiyo. Ukiulizwa miundo wakati wote unapaswa kuandika miundo namna hiyo. Watu ambao unaniandikia pale silabi na unaniwekea mshazari, hapana. Unaniandikia silabi kisha unaniwekea kistari kifupi, hapana. Muundo ni huo. Konsonanti, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti, konsonanti irabu. Na kati ya kila silabi lazima uweke kistari kifupi. Wale walikufunza mshazari sijui walitoa wapi. Chura, chura, chura. Chu, chu, chura. Iko hivyo. Chu. Hii inatamkwa kwa pamoja, konsonanti. Chura. Nimekwambia ni konsonanti irabu, konsonanti irabu. Hii inatamkwa kama moja. Weka nomino zifuatazo katika ngeli zifaazo. Kuna wale hata bado hawakupata. Kibogoyo ni ngeli ya awa, si kivi. Kama kuna mahali andika kivi toa. Kibogoyo ni mtu, si ndio? Ni binadamu, ngeli ya awa, na ngeli huandikwa kwa herufi kubwa. Nimekwambia ni ngeli ya awa kisha. Na nimekwambia kila mahali utaulizwa kutoka sasa, kibogoyo ni mtu. Ni ngeli ya awa. Pili, karatasi ni ngeli ya E Z. E Z. Twende swali la ha. Tunga sentensi tatu kuonyesha tofauti. Tunga sentensi tatu tofauti kuonyesha kiimbo. Na mtu anaanza kuniambia maana ya kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti. Hapana, nimekwambia utunge sentensi tatu. Kwa hivyo sentensi likufunza sentensi hiyo iwe inaonyesha taarifa, swali, mshangao, ombi au amri. Unasema unaitwa na mwalimu na mwisho lazima uweke herufi kitone pale, unaonyesha taarifa. Lazima nione ile kitone pale mwisho, full stop, ndio nijue. Na uweke kwenye mabano inaonyesha taarifa. Kuna mwanafunzi hapa alikuwa anaandika vizuri, anaandika sentensi na anakuambia inaonyesha nini katika kiimbo. Unaandika sentensi ya pili, wanafunzi wamefika, unaweka kiulizi pale mwisho.
Unasema kwenye mabano swali, mwonyesha kiimbo. Sentensi ya tatu, lo, umekula nyoka? Na baada ya lo unajua kuwa ni kisishi unaweka pale baada ya lo, kwa sababu unashangaa amekula nyoka. Lo, umekula nyoka, na unaweka kitone mwisho. Hii hapa ni mshangao. Au unaweza kusema tafadhali fika mapema kesho. Hilo ni ombi, au tunaweza kusema ni rai. Unahakikisha kuwa umeakifisha pale mwishoni, umeweka kitone. Au unasema ondokeni hapa mara moja, ondokeni hapa mara moja. Kwenye mabano hiyo ni amri. Hata umeweka kihisishi pale mwisho. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji tatu tu, na una nyingi zaidi pale kwenye kitabu chako, daftari. Tambua aina za maneno. Nimevuka. Taja na ueleze aina zozote sita za maneno ya Kiswahili. Hapa ndio sasa nashinda nikirudia nikikwambia andika aina za maneno, andika. Uko pale tu unaniambia vitu vyako. Nomino nilikwambia ni neno. Nomino ni neno linalotaja kiumbe au unaweza kuanza mtu, kitu, hali, mahali, tana, hali na dhana fulani. Huwa unasema mtu, kitu, mahali, hali na dhana fulani. Kiwakilishi ni neno ambalo husimama badala ya nomino katika sentensi. Usiniambie pale uwakilisha nomino, hapana. Huwezi kusema uwakilisha nomino na imetokana na neno kiwakilishi. Si ni kiwakilishi? Utakuwa umeeleza mtu ambaye huwezi tumia neno lile lile kuelezea maana yake. Hapana. Huwezi sema kuwakilisha nomino, hapana. Kiwakilishi husimama badala ya nomino katika sentensi au huandikwa badala ya nomino katika sentensi. Kivumishi. Kivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino, au unasema huelezea nomino. Nilikwambia unajifunza kueleza, tuliandika hapa juzi tu, hueleza nomino. Kivumishi. Kuna wale ambao walikuwa wanakumbuka, kuna wanafunzi ambao ni wazuri tu. Kitenzi hufafanua nini? Au hueleza jambo linalofanywa. Kitenzi hueleza kuhusu jambo linalofanywa. Hicho ni kitenzi. Kielezi hufafanua kivumishi. Hata anza na kitenzi, hufafanua kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Hufafanua tu. Badala ya kushinda ukisema ni neno linaloelezea, anza sema hufafanua kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Kihusishi huonyesha uhusiano, ni neno ambalo huonyesha uhusiano. Na nilikwambia pale ukiangalia katika kihusishi pale katikati kuna husi. Kisha kuna kiunganishi. Kiunganishi huunganisha neno au sentensi. Nikianza kueleza kuwa huleta dhana pamoja, utakanganyika, lakini upaswi kutumia lile neno kuelezea lile, unapaswa kusema huleta dhana pamoja moja kwa moja. Tupige hatua twende swali la ga. Tambua aina za maneno katika sentensi ifuatayo. Sentensi umepewa pale, wewe mkorofi ulijificha chini ya mti asubuhi. Tambua aina za maneno. Wakati mwingine umeambiwa hapa aina za maneno, nilikubali uandike neno, lakini nilikwambia usikuwa unaandika maneno. Unaandika nini? Herufi kubwa, si ndio? Kifupisho cha nini? Cha aina hiyo ya maneno. Wewe usikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini, usisikie. Wewe ni kiwakilishi, unaweka chini yake wa herufi kubwa.
Mkorofi ni kivumishi. Ulijificha ni kitenzi. Chini ya ni kihusishi. Inaonyesha uhusiano wa wewe na mti. Mti unajua ni nomino na asubuhi ni kielezi. Kwa hivyo unazoa alama zako hapo rahisi sana. Tatu. Kwa hivyo kila moja ni nusu nusu. Ja, unda nomino kwa kila neno ulilopewa. Soma, unaweza kusema somo, msomo, kisomo, msomaji, usomaji, kusoma.
Mwalimu, umeandika msamiati nikaandika sawa.
Hujumu, hujuma na kuhujumu. Hujuma na kuhujumu. Hizo mbili peke yake. Eleza maana mbili tofauti za sentensi zifuatazo. Maana mbili tofauti. Hupaswi kutumia maneno yale yale kuelezea. Alimpigia mpira. Ina maana kuwa alipiga mpira kuelekea kwake. Alipiga kuelekea kwake. Pili, alipiga kwa niaba yake. Kwa niaba yake. Yaani kwa niaba yake ina maana pale badala yake. Pia kwa sababu ya mpira. Alimpiga kwa sababu ya mpira. Alimpiga kwa sababu ya mpira. Au unasema alimpiga kwa kutumia mpira. Kuna wakati mwingine unaambiwa uandike maana zaidi ya tatu. Alimpiga kutumia mpira. Alipiga mpira ili aone. Alipiga mpira ya mwisho. Ya tano, alipiga mpira ili aone.